Leo hii tumeweza kufanya uhakiki kwa vyama 83. Binafsi naridhika na spidi tunayoenda nayo kwa sababu kwenye uhakiki kule kuna kitu kimoja cha maana sana ambacho wanahabari mnapaswa mkijue, lakini pia na Watanzania wanapaswa wajue. Korosho mashambani hazikomai kwa wakati mmoja, na mkulima anakusanya korosho kadiri ambavyo zinakomaa na anazipeleka kwenye chama cha msingi kadiri anavyokuwa amepata mzigo wa kutosha, na chama cha msingi kinapeleka korosho kwenye ghala kuu kadiri ya mzigo kinaoupokea. Sasa tunapofanya uhakiki, unakuta chama kimoja kinaweza kikawa kina mauzo kama 10, yani kimepeleka mzigo ghala kuu kama mara 10. Kwa hiyo kwenye kuhakiki hapa lazima uhitaji umakini. Ile rosta ya kwanza utakayoipata inaweza ikawa ina wanachama ambao utawakuta kwenye rosta ya pili, alafu rosta ya tatu ikawa ina wanachama ulioanza nao kwenye ile ya kwanza na ya tatu, au ya nne ikawa na watu wengine wapya, kwa sababu korosho zinaenda zinakomaa kwa wakati tofauti na zinafikishwa kwenye vyama vya msingi kwa wakati tofauti na maghala makuu hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wetu wanaofanya uhakiki huo lazima wajilizishe kwa kwenda kwa hizo rosta. Ingekuwa ni rahisi zaidi na ikawa ni zoezi jepesi kama korosho zinakomaa kwa wakati mmoja, kila mkulima anakusanya kwa wakati mmoja, zinaenda kwenye chama cha msingi kwa wakati mmoja na zinatoka kwenye chama cha msingi kwenda ghala kuu kwa wakati mmoja, pengine tungekuwa tumeshamaliza uhakiki. Lakini kwa sababu tunalifanya zoezi la uhakiki likiwa ni alijazoeleka, ndipo tunaona kwamba sasa kumbe kwenye warehouse pale chama kimoja kina warehouse receipts zaidi ya 7, 8, 9, 10. Sasa hiyo it is times the number ya wakulima walioko kwenye hicho chama cha msingi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo napaswa nilieleze mlielewe, kwa sababu kinachoendelea huko kwenye social media na mambo mengine ni tofauti, kwa sababu kuna mtu mwingine anauliza eti AMCOS ndo nani? Alafu unaelewa kumbe hapa tunahitaji kwanza kutoa elimu ya ushirika, ajue mtu AMCOS ndo nani. Mpaka asubuhi ya leo tulikuwa tumelipa shilingi bilioni 4 milioni 589 laki 2 na 9 na 600 na 266 kwa idadi ya wakulima 4871. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba korosho ambazo zimeshakusanywa zilizoko kwenye maghala kwa sasa hivi, maghala yote ni tani 130,111. Tunalazimika kufanya uhakiki. Kwa nini? Tunalazimika kufanya uhakiki kwa sababu kumekuwepo na utamaduni wa kuwa na vyeti hewa. Sasa ukisema vyeti hapa watu wasioelewa vyeti watauliza vyeti vya nini? Vya kliniki, vya wapi? Au vya shule? Hapana, ile risiti unayoenda chama cha msingi ukapimiwa, huku ni cheti inaitwa Mtwara, huku tunaita cheti. Sasa makarani na makatibu wa vyama vya msingi wamekuwa na utamaduni wa kutengeneza vyeti hewa. Yaani ukiona unaonekana chama cha msingi kina korosho nyingi, lakini korosho hazipo. Yaani mtu kaandikiwa risiti, korosho hazipo. Lakini kuna watu ambao walifanya ujanja ujanja, mimi nataka kusema ujanja ujanja, wakalangua korosho huko, wakafanikiwa kuja kuzipima na kuziingiza pengine kwenye soko. Hiyo ndio inaitwa kangomba. Mimi tena nilikuwa na washawishi Baraza la Kiswahili Kama inaonekana inafaa hili neno basi liwe la Kiswahili tu, tulirasimishe liwe la Kiswahili. Maana yake kununua nje ya mfumo kwa kumlangua mkulima na kununua kwa bei ya chini. Tulipofanya utafiti msimu uliopita kwenye 17 18 tuligundua kulikuwa kuna vyeti hewa kila sehemu, malipo hewa. Kwa hiyo malipo hewa hayo ndio tunayoyasema kwamba sasa hivi hatutaki kuyafanya. Tunataka tulipe mkulima ambaye kweli kauza korosho. Kwa hiyo tunahakiki kujua tusiende kulipa vyeti hewa, tusiende kulipa korosho hewa, tusiende kulipa wakulima hewa.